Mcheshi huyo consumator comedian akizungumzia vile ambavyo anaona kugusa mlima inaweza kumtolea wakati na yeye kupata angalau kibao chake kipenye katika jamii. Lakini kutogusa mlima kuna maana gani? Kwa nini tusiguse mlima? Ni kauli ambayo imekuwa ikisheheni sana kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa ikisheheni sana miongoni mwa wanasiasa humu nchini, na ndiyo ambayo inatujengea mahojiano yetu na mazungumzo yetu asubuhi hii ya leo. Na studioni ninaye Kimani Mwangi ambaye ni mtaalamu wa uongozi na sera, na vile vile nitakuwa nikizungumza naye Daktari Moses Mwangi ambaye ni mwanasiasa na vile vile mchanganuzi wa siasa ambaye ametoka eneo la Murang'a, na atakuwa anatueleza pia kwa kina katika eneo hilo, kwa nini tusiguse mlima? Kwa nini tusiguse mlima, daktari?
Asanti sana, nawasalimia nyote. Mlima Kenya uko pale na ndio umeipa nchi yetu jina Mlima Kenya. Sisi ambao tunaishi huko tunaelewa kinagaubaga umuhimu wa watu wa mlima kuwa kitu kimoja. Watu wa mlima kufanya kazi, kuhakikisha ya kwamba nchi inaweza kupata mapato makubwa kama ni kahawa, majani, chai na kila kitu. Siasa yetu tangu mwaka wa 20 hivi kumekuwa na msukosuko, kukaja wale walisema kieleweke, wengine wakasema tagataga, tukawekwa katika hali ya siasa, badala ya kazi ifanyike ya ufalme ule ulikuwa, sasa ikakuwa ni siasa tupu. Baada ya uchaguzi wa 22 mambo ikaendelea hivyo hivyo. Sasa ni tuna miaka 3 kabla ya uchaguzi. Kweli kweli tutakuwa tukisema usiguze mlima, usiguze mlima, na development itafanyika ni lini? Hao wanasema hivyo, nafikiri wametuzoea sana. Wale ambao kama ni Kimani Ichung'wah, kama ni Rigathi Gachagua, mwaka wa 20 walikuwa wanazunguka zunguka tagataga.
Ndio.
Sasa hivi sasa wameamka ili watuonyeshe kama kuna shida, badala ya kutufanyia kazi. Tunawagojea Gen Z wanaangalia.
Unadhani kuna shida? Maanake umezungumzia wanadhani wanaleta dhana kwamba kuna shida. Kwako wewe unadhani kuna shida?
Ile shida tuko naye ni ya kwamba katika serikali hii tuko, nchi hii tuko, Kenya haina pesa. Development zilianzishwa sio mlima peke yake, ni Kenya yote. Na kwa sababu ya hali ya kutokuwa na pesa ya kutosha, ile ushuru ambao tunalipa inaenda kulipa madeni. Sasa watu wa mlima wanataka kuzunguzwa, kuonyeshwa ya kwamba development haijakuja kwa sababu kuna mtu amesimama pale, lazima abadilishwe. Hiyo ni uongo. Wanataka sisi tusiongelee mambo ambayo ni muhimu, yale yanahusu uongozi bora, yale yanahusu development ya nchi. Wanatuonyesha ya kwamba ni kama kuna shida. Hakuna shida, wao ndio wako na shida kwa sababu wanajitakia makuu. Kila mmoja anajitakia makuu, kila mmoja anataka aonekane ni yeye atakuwa wapi. Sasa huko utakuwa na sasa hivi development itakuja lini? Wametuzoea, na mimi nafikiria kwamba tunawaangalia na ni kama diversionary politics. Wanataka tusizungumzie, tusiguze ya kwamba kunayo shida katika elimu, vijana wetu bado wanagoja suluhu. Tusiguze mambo ya airport ambaye kuna magumu, tusiguze hali ya universities zetu ambao wafanyikazi wanataka kugoma. Wanataka sisi ni tunyamaze na tuanze kuangalia.
Mnyamaze tu.
Hatuhitaji mfalme sisi. Hakuna siku yeyote mlima umekuwa na mfalme, hapana. Sisi tunachagua wale viongozi wanakuja, lakini wao kuna wengine wanataka kufikiria ya kwamba yeye akionekana yeye ndiye kiongozi, basi atatumia watu wa mlima kujipatia ukuu.
Wakati wa serikali ijayo ukuu wa kufanya nini? Sasa uko pale wewe. Wao wawili wale, hata yule mwingine ako Mount Kenya East, wako katika serikali. Watupe, waachane na siasa ya kutudanganya, ya kutuzuguza. Kenya yote kweli, kwani siasa ni mlima peke yake?
Tutaiangalia kwa kina. Kimani, tuguse mlima ama tusiguse mlima?
Yes.
Mlima kwani ni waya ya moto?
Unajua, tuseme ya kwamba mlima sio moto ya kwamba usiguzwe. Mlima utaguzwa, watakao kuukwea wataukwea, watakaoweza wataweza, watakaolemewa watalemewa. Lakini ni vizuri kusema ya kwamba ni asili ya mwanasiasa kufanya siasa kama ilivyo asili ya mhubiri kueneza Injili, na si kusema kwamba huwezi imba ukitembea. Vikao vya bunge vyaendelea, vikao katika cabinet vinaendelea, serikali inaendelea na kazi yake kama ilivyo kawaida kwa serikali kufanya, na wanasiasa lazima kwa njia nyingine, kwa njia hii ama nyingine, wanapata ya kwamba pia wale lazima watafute la kufanya. Baada ya kumaliza vikao vyao vya bunge watakuwa na mikutano ambao lazima waongee siasa. Kwa hivyo yale yanayofanyika si mambo makuu na si mambo ambayo yanafanya kusiwe na mambo ya ukuzaji uchumi, mambo ya uendelezaji wa nchi ambao haifanyiki. Kinachofanyika katika mlima ni siasa ambayo sio unique na eneo hile, kwamba ni vizuri kusema ya kwamba Mlima Kenya ni eneo ambao lina wingi wa kura.
Ndio, kabisa. Kabisa.
Na jambo la pili, Mlima Kenya ni eneo ambalo lilimpa rais support ambayo inazidi 40% ya zile kura ambazo walikusanya ili awe rais wa Kenya. Na jambo la tatu, ukweli ni kwamba aliyekuwa na ushawishi mkubwa katika mlima sio Deputy President Rigathi Gachagua, ila ni rais mwenyewe William Ruto. Na kama William Ruto ndiye aliyekuwa na ushawishi mkubwa katika mlima katika siasa za mwaka wa 2022, swali ni nini ambacho kinamfanya Rigathi adhani ya kwamba Ruto atamruhusu kuchukua ushawishi wote wake sasa ndio ikifika 2027 iwe yeye ndiye ataleta mlima na kumwambia mlima huu nyuma yangu sasa, hauko nyuma yako, sasa nimelete ili tuweze kunegotiate a deal ambapo tutakubaliana unatupa nini tukikupa kura hizi. Ni lazima, na hiyo ni siasa, rais alinde ushawishi wake katika mlima, ahakikishe ya kwamba hakuna ambaye anakuja kuhatarisha eneo ambalo lilimpa kura zaidi kwa wingi kushinda eneo lingine lolote. Na ndiposa unaona rais ana watu wake ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba Deputy President ambaye ameamua atalinyakua eneo lile na kulifanya lake hana amani kamwe. Akienda huku anajipata huku amemwinda, akirudi huku anakuta pia huku wako. Na ndiposa unaona mlima umeanza kupasuka sasa. Kwa mara ya kwanza tumekuwa na watu wa Meru wakisema wakati wao umefika wa kuwa na kiongozi wao. Watu wa Embu pia walisema hata sisi hatutahusishwa na uongozi wa Central Kenya tena, hata sisi tutakuwa na uongozi wetu. Nao Kimani Ichung'wah pia amewaambia wale wa Kikuyu ambao wako nje ya Central Kenya pia na wajiunge, waseme hata nasi hatutahusishwa na uongozi wa Central Kenya, tunataka hata sisi kujiongoza wenyewe.
Diaspora.
Yes, the Kikuyus in diaspora.
Kenya ina diaspora kweli ama ni siasa tu?
Unajua ni siasa tu. Kenya ni yetu wote ndio, lakini kama mimi ni mkazi wa Molo.
Ndio.
Haya, sasa mimi nitahesabiwa kama Mkikuyu na niwe chini ya ushawishi wa waongozi wa viongozi wa Kikuyu wa Central Kenya.
Wa diaspora.
Lakini utagundua ya kwamba serikali inapotengenezwa viti vya siasa vinagawa. Ukweli ni kwamba wale ambao watokao Central Kenya watajigawia viti kwa niaba ya Wakikuyu wote. Hata wale Wakikuyu wa Nakuru, Wakikuyu wa Mombasa, Wakikuyu wa Lamu. Hautakuta Wakikuyu wa Mombasa kunao ambao wawili wamepata viti, wa Lamu kuna mmoja, wa Nakuru kuna wawili, wa Uasin Gishu kuna mmoja. Utakuta tu viti kama PS ni viti 15 zote zimeenda Central Kenya.
So kuna ule msawishi pia unakuta watu wa Kikuyu wale ambao wako nje ya Central pia wao wanasema hata sisi itabidi sasa tujiunge kwa pamoja na tuanze kujipigania wenyewe, ndiposa tunapotengeneza serikali kile kinachopatikana pia sisi tunakuwa na watu ambao wameketi pale kuhakikisha tunapata kilicho chetu. Kwa hivyo mambo yale yote ni mambo ambayo lazima tuyahusudie katika siasa na ni mambo lazima yafanyike. Kilicho cha muhimu ni kujiuliza matakwa ya wananchi wa mlima, je, inashughulikiwa? Kuguza mlima tunamaanisha nini? Mlima kuguzwa au usiguzwe haisaidii wananchi kama kwamba bei ya kahawa haijatengenezwa, bei ya majani chai haijatengenezwa, bei ya maziwa haijatengenezwa, bei ya muguka, bei ya miraa, kwa sababu zile utakuta ndizo vitu ambazo tunakuza kutoka Mlima Kenya. Pia kule kuna wanabiashara. Climate ya wanabiashara nchini iko vipi? Wameshughulikiwa? Hiyo haya, tena kule tuna janga la illicit brews.
Pombe haramu.
Pombe haramu.
Ndio.
Ni lazima tujiulize vita vya pombe haramu tumefikisha wapi? Sasa tujiulize basi, kutoguza mlima tunamaanisha nini? Ni kutouguza kisiasa, tukae mbali tukuachie eneo liwe lako, au ni kutouguza kwa kutoshughulikia mahitaji na matakwa ya wananchi wa Mlima Kenya? Kwa hivyo kile tunahitaji ni ufafanuzi. Tunaambiwa tusiuguze mlima na njia gani? Kisiasa, au tusiuguze kwa kuchokoza na kuharibu bei ya vitu ambavyo vinakuzwa na wananchi wa mlima.
Wewe ni mchanganuzi wa siasa, unadhani tumeambiwa tusiguse mlima kwa nini?
Kwa maoni yangu tunaambiwa tusiguze mlima kisiasa. Sijaona pale katika maongezi haya yote yakiguzia mahitaji na matakwa ya wananchi wa Mlima Kenya. Mara ya mwisho nilisikia tukipigania vita dhidi ya pombe haramu, hata nimesahau. Bei ya kahawa, miaka imepita miwili tangu waondoke utawalani Rais wa kitambo Uhuru Kenyatta alituachia bei ya kahawa ikiwa shilingi 156 kwa kilo.
Uhuru Kenyatta ndio.
Sasa hata haifiki 100, haifiki hata 70. Swali ni tutakaa chini na tujiulize lini hii bei iliharibikia wapi? Bei ya dunia ya kahawa haijaharibika.
Lakini
Kahawa ambayo tunakuza Kenya ambayo inaitwa Arabica, ukiangalia historia ya bei ya Arabica nchini na duniani haijakuwa ikiharibika vile bei ya kahawa imeharibika nchini. Kwa hivyo kuna vested interest na kuna kuingiliwa kwa biashara ya kahawa ambayo imeharibu bei. Kuna kuingiliwa either through taxation au kwa mambo mengine ambayo imeharibu bei ya majani chai. Kuna kuingiliwa ambako kumefanya bei ya mgoka na miraa isiwe nzuri inavyofaa kuwa. Swali ni kama hatuguzi mlima, si basi tushughulikie wananchi kwanza, kitambo tuje kushughulikia mlima kisiasa.
Daktari, wewe najua ni mfanyabiashara na pia umekuwa afisa mkuu mtendaji wa masuala ya nuts ambazo ni makadamia, kahawa. Je, unadhani kama mfanyabiashara kutogusa mlima kuna kushughulikia wewe kama mfanyabiashara wa zile bidhaa muhimu ambazo zinatoka eneo la kati?
Lazima mlima uguzwe, lazima economy ya nchi iangaliwe na tujue ya kwamba katika economy ya nchi yetu mkulima ndio ako pale, na katika economy ya Central Kenya tuko na kama hiyo macadamia nuts ambaye mpaka mwaka wa 2019 ilikuwa inanunuliwa kama shilingi 120 kwa kilo moja kufikisha, hata kuna wakati ilikuwa imefika hata 160 kufikisha kwa processor. Halafu serikali hii ilipoingia, kuna mtu mwingine pale alikuwa minister lakini sasa sio CS, kusimama pale hebu anasema ya kwamba wakulima wanaweza kuexport nut in shell bila kujua ya kwamba Hiyo policy imeharibia mkulima, ni kwa sababu processors wote walikaa wait and see. Na tukiangalia mwaka wa 2023 kulikuwa na shida sana, na zilikuwa zinakuwa hawked huko matown, na ni kazi mingi, employment opportunities ambayo imeenda chini. Mlima lazima uguzwe kwa sababu economy ya nuts lazima iangaliwe. Wakulima wa kahawa ile mandeni walikuwa nayo, kunayo Coffee Cherry Fund ambaye imeahidiwa, lakini sasa tunasikia hiyo Cherry Fund imekatwa katwa ikapelekwa huko na huko na huko. Sasa badala ya sisi kuzungumza wapi Cherry Fund, wanataka tuanze kuzungumza kwa sababu ya 2027. Hawa viongozi sijui kama wanafikiria nini. Mlima lazima uguzwe, ni kwa sababu kuna ahadi ya maziwa ya kufikisha bei mpaka 50 ili kumpa mkulima uwezo wa kuweza kuproduce maziwa. Badala tuongee na tunauliza hii bei ya maziwa itafika 50 lini? Lazima tuangalie majani chai. Kulikuwa na mpango pale Mombasa auction. Sasa tunaona majani chai iliyotolewa mwaka uliopita bado yako pale,
Yameuzwa wiki mbili zilizopita,
yameuzwa, mkulima amegojea gojea gojea.
tani milioni 1.
Badala sisi tuzungumzie vile mlima anaweza kujikuza, wanataka tu kuongea siasa siasa. Siasa ya nini? Hiyo ni siasa yao. Na kwa hivyo na kwa sababu wote wako serikalini, wao wanaketi katika cabinet moja. Sasa mimi nauliza, huyu akisema kuna nyoka na huyu mwingine mlima usiguzwe, ni kabineti gani hii wanaketi wanazungumza nini? Mlima lazima uguzwe, kwa sababu sisi watu wa mlima kile tunataka ni pesa kwa mfuko, na hatutaki kupatiwa, tunataka kufanya kazi, na serikali kazi yake ni kuangalia ya kwamba environment ni mzuri, wasitupatie kitu. Wao wanasiasa tunawaona na tunawaangalia, wasipokoma. Unajua ni wiki chache tu zimepita, tumekuwa na msukosuko hapa Kenya.
Maandamano ndio.
Wamepatiwa muda, wamesema watarekebisha. Badala ya kurekebisha, hata wiki tatu hazijaisha, wameanza sasa kuongea ongea maneno ya kuharibu nchi yetu. Sisi tukiangalia, sisi watu wa mlima tunataka hii serikali ifanye kazi, itufanyie. Hatuna haja na uchaguzi wa 2027. Watu waachane hiyo, na rais achukue hatua kwa sababu yeye ndiye kiongozi. Atulize hawa watu wake bora, waanze kutusuguza hapa.
Naam. Tuangazie taarifa hii. Daktari amezungumzia nyoka, amezungumzia usiguse mlima, lakini mzozo unazidi kutokota kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto, huku kukiwa na masuala ambayo yameibuka wakiwa kanisani hapo jana, makundi ya wanasiasa wanaowaunga mkono yakizidi kushambuliana hadharani. Ya hivi punde ni kutoka kwa kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akimtaka Rais William Ruto kuwatema watu waliowataja kama nyoka kwenye serikali yake. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Inaonekana mgawanyiko kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto unazidi kupanuka kutokana na matukio ya hivi karibuni, huku wanasiasa wa mirengo yote miwili wakitumia mikutano ya umma kutangaza mikakati wanayoweka, ikiwemo baadhi yao kutangaza msimamo kuwa wanaunga mkono waziri wa usalama Kithure Kindiki kama kiongozi rasmi wa eneo la Mlima Kenya. Kwenye hafla ya ibada siku ya Jumapili jijini Nairobi, Rais William Ruto aliepuka siasa, ingawa viongozi walioandamana naye akiwemo kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah walionekana kumshambulia naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off.
Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do.
Baada ya hafla ya Nairobi, rais aliabiri ndege hadi Nyeri alikohudhuria hafla nyingine na kutoa wito kwa wanasiasa kuachana na cheche za maneno na kuangazia masuala yanayoathiri Wakenya kwa sasa.
Maneno ya 2027, tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua, lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine?
Rais walipokuwa Nyeri, naibu wake alikuwa kilomita kadhaa kaunti jirani ya Kirinyaga kwenye ibada ya kanisa sehemu ya Baricho. Huko Gachagua pia aliwarai wanasiasa kupunguza kampeni za mapema.
Na tupunguze siasa mingi ile imekuja hapa kwetu kwa mlima. Nikiangalia maeneo mengine yote hakuna shida, kumenyamaza. Mambo yote iko hapa kwetu. Nataka kuambia kanisa letu la Katoliki, you are our partners with the government in development. Tuendelee kuhudumia wananchi wetu. Sisi tunawafanyia kazi na nyinyi mnawachunga ile chakula ya roho.
Na mimi ningetaka kusema Riggy G, you are our uniting factor. Mimi nitasimama na wewe, Kiambu inasimama na wewe. Na umekuwa ukiongea tuungane, tuungane. Watu wanauliza tuungane aje na tushaungana. Kumbe ulikuwa umeona mbele. Kuna watu wanatumiwa kugawanya mlima.
Clement Masombo, KTN News.
Nianze nawe Kimani. Tumemwona Kimani Ichung'wah akisema kwamba rais amezungukwa na nyoka kwenye mkono wake. Unadhani kuna nyoka ambaye amemzuia rais kufanya jambo lolote lile ambalo anataka la maendeleo?
Unajua ni wazi kwamba hamna urafiki kati ya Rigathi Gachagua ambaye ni Deputy President wa Republic na kiongozi wa wengi katika bunge ambaye ni Kimani Ichung'wah. Wale wawili wamekuwa wakituonyesha ya kwamba hamna urafiki kati yao. Kwa hivyo ni rahisi kumwelewa Kimani anaposema ya kwamba rais itabidi aangushe au hakubali kuangusha nyoka ambayo ilimshikilia mkononi. Matamshi yale kwanza niseme ni jambo ambalo si nzuri kwa kiongozi kulinganisha mwenzake na nyoka sumu ambao lazima iwawe ili kazi iendelee, kwa sababu
Ama ang'olewe meno.
ama ang'olewe meno asije akamuma. Haifai kwa kiongozi yote kutumia mfano kama ule akimwashiria mwenzake, kwa sababu yale si matamshi ya kiongozi. Jambo la pili niseme ya kwamba sidhani kuna nyoka yoyote ambaye amemzuia rais kufanya kazi kulingana na vile katiba imempa nguvu za kisiasa na nguvu za kisheria za kufanya kazi yake. Kila kitu atakacho ili awafanyie watu kazi anacho. He has a functional cabinet, ana bunge ambalo limekamilika kisheria, ana kila kitu chochote ahitaji kufanya kuwafanyia wafanyikazi watu wa Kenya kazi. Kwa hivyo sioni kama kuna kizuizi chochote cha kumfanya asiwafanyie wananchi wa Kenya kazi. Yale ni maongezi ya kisiasa kwa watu wawili wasiopendana, mmoja akitaka mwenzake aangamie, ambayo ni kawaida kwa kisiasa, lakini wito ni kwamba wafaa kupunguza kutumia maneno kama yale wakati especially wakiwa mbele ya umma, kwa sababu sio vizuri, hayaashirii tabia njema za kiongozi, na sio vizuri kumuita mwenzako nyoka kwa lolote lile. Gachagua sio nyoka, hamkai nyoka, hafanani na nyoka, hana vitendo vya kinyoka.
Lakini tumeona kwamba bila kumtetea, tumeona pia kauli zikitolewa kwamba upande huu mwingine ukisema kwamba hawa wanaobweka tunawajua na tunamjua aliyewatuma hawa umbwa kubweka.
Yes. Yes. Aliyewatuma pia wabweke. Pia tutamwashiria hata naye tuseme Unajua kuna matamshi ambayo yamekuwa yakitumika kule kwetu. Wale ambao wanamfuata rais unasikia wanaitwa terms kama gakonia. At one point hata rais alisema mmeanza kutumia maneno ambayo sisi hatuyaelewi bana.
Kwa maana
It means wakati wa kikoloni ungetaka kumsema mwenzako ulikuwa unavalishwa gunia kichwa. Unatembezwa kama watu wamepangwa laini, wewe umevalishwa gunia kichwa ili unaowatambua wasikujue. Kwa njia fupi, ni neno ambalo linaashiria msaliti ambaye anasaliti jambo fulani ambalo lafaa kuwafaidi watu ambao watoka kwao. So wale wanaoegemea mlengo wa deputy president wamekuwa pia wakiwaita ambao wanaegemea mlengo wa rais ya kwamba hawa ni wasaliti wa mlima. Ndiposa unaona imefika mahali naye Kimani anaanza kumwambia rais, basi angusha nyoka aliyekushikilia mkononi. Na ni lazima yale mambo ifike mahali na kama viongozi wajue ya kwamba hawasaidii mtu yote kwa kutumia yale matamshi, hawasaidii eneo la Mlima Kenya kwa kutumia yale matamshi. Hizi vita zao na kuvuta kila mtu kuvuta upande wake hakutusaidii sisi kama wakazi wa mlima, na ni lazima hata pia nao waelewe, kama vile daktari amesema, sisi kinachosaidia watu ni jambo rahisi, kushughulikia kwa mahitaji ya wananchi, bei ya bidhaa ambavyo wanakuza kule mashambani, uwezeshaji wa kufanya biashara kwa urahisi, mambo kama yale ndiyo tunafaa kusikia viongozi wetu wakijishughulisha nayo, lakini sio matusi na kugawanyika kusiko na msingi.
Daktari, kauli kama hizi kutoka kwa Kimani Ichung'wah, kutoka kwa naibu rais mwenyewe akisema na baadhi wanaomfuata wakisema, wale wanaozungumza sana upande ule wa pili tunajua wanazungumza wao wanatumika tu kama vipaza sauti, lakini sauti ya mwenye hiyo sauti tunamjua. Unadhani kuna vita fiche? Je, sauti ya kina Kimani ni sauti ya rais mwenyewe?
Ukisikiliza rais mwenyewe akiongea na kusema ya kwamba siasa ya 2027 haina maana. Ukisikia pia naibu wake akiongea, wanaongea jambo moja, lakini wanaongea inaitwa double speak. Na katika ballot ya 2022 pale palikuwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Katiba yetu imewapa nafasi ya kufanya kazi pamoja mpaka mwisho wa Kenya hii. Wako pamoja, wanahitaji kuwa pamoja, na hakuna njia ambaye rais anaweza kumwachilia deputy wake, isipokuwa pengine wajumbe walete muswada, na huo mswada hauna haja kwa ile mambo ambayo iko mbele yetu kama nchi. Kwa hivyo vita hii ya mlima sio ya mlima, ni vita katikati ya rais na deputy wake, na wao wawili wanajuana. Tuliona vile walianza, na yeye rais mwenyewe akasema hataki naibu yake kuwa mahali yeye alikuwa katika muhula wa pili. Sasa miaka 2 ndio imeisha, tunaanza kweli tutakuwa na hiyo mambo.
Unadhani ni yale aliyoyasema na saa hizi yapo sawa ama amejikanganya kama ulivyosema double speak?
Sasa yale alivyosema, kwa sababu siasa ni dynamic na siasa ni mambo ya interest. Hata Kimani Ichung'wah na Rigathi hawana uadui wowote, ni interest zao zimeachana. Na zimeachania wapi? Kwa sababu yani nani yako karibu na rais, nani sasa rais anasikia kuliko mwingine.
Rigathi akajiona kama kwamba ako mbali kidogo, kuna watu wengine wameingia pale, na ujue tuko na hii siasa ambayo rais wamekuwa kitu kimoja, kutembea pamoja interest zao na Raila. Sasa hiyo haitasaidia. Nafikiri yule mwenye kukomeza hii ni rais.
Naam. Tuzuilie papo hapo. Mwenye kukomesha hii ni rais kulingana na Daktari Moses Mwangi, na vile vile pia ni naye mtaalamu wa masuala ya siasa Kimani hapa studioni. Tukizidi kuyachanganua masuala hayo, nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kujua pia, je, kuingia kwa Raila kuna maanisha nini kwa mlima? Je, mlima ndio utazidi kusambaratika ama itabidi uungane ili uweze kusalia kitu kimoja?